Anamwambiaje? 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 Hakika. Yaani anamwaminisha mwanadamu ya kwamba uwe na uhakika kwamba Mungu ni mwongo, wewe hautakufa. Hiyo ndo sifa ya nani? Sasa wewe jiulize swali, alisema hamtafanya nini? Hatufi. Hebu angalia, toka ameahidi ahadi yake ya kwanza, yani shetani ahadi yake ya kwanza kwa mwanadamu anapomdanganya anamwambia hamtakufa, jambo ambalo mpaka leo tunakufa. Ile tabia Yesu anawaambia Wayahudi katika Yohana ya kwamba ninyi ni waongo kama baba yenu, ambaye huyo baba yenu ni baba wa huo uongo, huo baba wa huo uongo. Tangu mwanzo yeye amekuwa ni muongo. Manake ana tabia ya kugeuza mambo. Anageuzaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ana ushawishi moyo. Anamwambia kwamba hamtakufa, hamtakufa, hamtakufa. Nataka nikwambie, kwa sehemu kubwa watu wengi wanaingia kwenye dhambi kwa sababu shetani aliwaambia hamtakufa. Wewe zini tu, wewe fanya nini? Wewe zini tu, unafikiri utakufa? Hautakufa. Hata ukizini, wakikufukuza kanisa lile, utaenda kanisa jingine, usiogope. Kama hawakutaki pale, utaondoka utaenda sehemu nyingine pale, kama hawakutaki. Yaani shetani ana tabia ya kugeuza uhalisia. Hakwambii ya kwamba ndugu, kwa kuwa huyo Mungu wako alikwisha kukusamehe, ukirudi kwenye machafu yako, kukusamehe anaweza kukusamehe, ila kuna gharama kubwa. Yeye hakwambii. Haleluya, hakwambii. Shetani anaanza kukupa na njia za ushindi na utakavyojitetea. Unajua kabla ya dhambi shetani waga anakupa mpaka njia za kujitetea. Yaani anakuambia kabisa usiwe na shida. Wakijua utasema hivi, utajitetea hivi, utasema mimi nilikuwa kijana, nimejitunza sana, imeshindikana. Haleluya, haleluya. Mimi unajua, basi tu shetani alifanya nini? Alinipitia. Utasema shetani amefanya nini? Amenipitia. Lakini maandiko anasema shetani asili yake ni uongo. Ndio maana nakuhubiria leo ya kwamba baada ya dhambi, baada ya msamaha wa dhambi, ukitenda dhambi tena kuna toba kwenye gharama. Kuna gharama kwenye nini? Kwenye toba. Nini? Hebu soma Mithali 20 mstari wa 17.
Mithali sura ya 20 na ule mstari wa 17 inasema, chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu.
Na anasemaje?
Chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu.
Chakula cha uongo ni kitamu kwenye nini? Ehe.
Lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe.
Aha. Kwa kumbe chakula cha nini? Cha uongo ni kinini? Ni kitamu. Yaani wakati wa kula ni nini? Hiyo ni kazi ya shetani. Wakati wa maanguko huwa anakutia, anakupa sababu nyingi za maana. Sababu nyingi za maana. Juzi nikawa nazungumza na mtu mmoja, alikuwa anazungumza na mtu wa Mungu mmoja ambaye alikuwa ameokoka vizuri sana mahali hapa. Aliendelea na Mungu vizuri sana, alimpenda Mungu sana. Lakini baadaye maanguko yalimwangusha. Sasa anasema siku moja akawa anazungumza na huyo mtu akamwambia, ndugu, hebu tuambie kilichokufanya urudi nyuma ni nini? Anajibu anasema, mtumishi, wewe uliyepata neema ya kuendelea na wokovu, endeleaga. Usiombe huko ambako sisi tupo.
Analia machozi tu, analia, yaani unaongea naye analia, yaani unaongea anabubujisha machozi mwanzo mwisho, unajaribu kuzungumza naye analia, analia. Baadaye anajibu anasema kwamba wewe mwenye neema ya kuendelea na wokovu fanya nini? Endelea. Manake ule ndo wakati ambao mdomoni kunaanza kuwa na manini? Changarawe. Lakini wakati wa kula chakula kilikuwa ni kitamu. Unapata sababu nyingi. Unajua tatizo ni fulani, Bwana asifiwe sana, shida ni fulani, yaani mimi nisingefanya hivi, tatizo ni fulani. Shetani chakula chake wakati ule cha uongo kinakuwa ni nini? Ni kitamu. Ila baada ya maanguko mdomoni kunajaa mawe, kunajaa changarawe. Nafikiri mnajua kero ya kula wali wenye nini? Wenye mawe, unajua yaani ukikata kikaa jicho kwa mama, alafu aga inasikika yale. Bwana asifiwe sana. Yaani jamani, sio kweli jamani, wewe ukiwa unakula wali alafu uweke jiwe, jicho la kwanza wapi? Jicho la kwanza. Eh? Kwani hao mara nyingi waga wakutana na mawe. Au kutana na mawe ngumu sana. Kwa sababu wale wenyewe unavyopikwa kwanza. Bwana asifiwe sana. Nimejizungumza mimi, Bwana asifiwe sana. Mimi bwana jiwe ni kila la kwanza. Jicho lile upande wa pili. Sasa hapo umeng'ata jiwe hili moja. Sasa maandiko yanasema baada ya chakula kile kitamu cha uongo, kifuatacho ni nini? Changarawe zinajaa mdomoni. Hapo ndipo unatamka lugha zote hazitamkiki baada ya dhambi. Baada ya dhambi. Na ndio maana usije ukaona kwa nini tumebaki na msimamo wa kwamba dhambi hapana. Dhambi hapana. Watu watakimbia, wanasema hamna, mbona maeneo mengine siku hizi wamelegeza. Haleluya. Haya, hata ukitenda dhambi unaendelea tu kimya kimya, unaendelea tu kimya kimya. Tunajua madhara yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula chake ni kitamu wakati wa kula, lakini baada ya kumaliza kula kinaanza kuwa na changalawe mdomoni. Hiyo ndo sifa ya adui, sifa ya shetani. Ana asili ya uongo.